Kutoka huko mkoani Tabora kuna taarifa ambayo inasema kwamba mtu mmoja akamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchezea mifumo ya vidhibiti mwendo wa mabasi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mkoani Tabora, bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Isa Saidi Mbogo ambaye ni fundi wa vifaa vya umeme anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuchezea vifaa vya kudhibiti mwendo kwenye mabasi, yani VTS, akidaiwa kuvuruga mifumo hiyo ili madereva wa mabasi hayo waendeshe kwa mwendo wa kasi. Aidha, kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania SACP Wilbrod Mutafungwa ameagiza kufunguliwa jalada la uchunguzi baada ya kupata malalamiko mengi kuhusu mtuhumiwa, na akibainika kuwa na makosa na kuhusika katika vitendo hivyo achukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.